Lako muite Mandonga utafana. Watu watajaa kwa sababu wanamfuata Mandonga. Umeelewa sijui?
Unajua Ndokube?
Eh?
Ngumi ya Ndokube.
Hakuna ndo kubwe wala ndo nini sijui. Akipangwa na Harmonize, tajiri anamuasha Mandonga raundi ya pili au ya tatu achukue. Chali kabisa kwa KO. Mnyogongo yule. Harmonize anafanya mazoezi kila siku. Unajua muogope anafanya mazoezi. Mtu anayefanya mazoezi hata kama sijue ngumi, ila akitia moja kwenye uso wako umelala. Ajui ngumi, mtu wa mazoezi. Lakini akitia light moja, KO moja, unaamka mwezi mtukufu umeisha.
Takatifu. Okay, Dingano, kwa kumalizia, neno lako lipi haswa kwa kile ambacho kimeweza kutokea? Tumeona Harmonize na masuala ya bondia, Harmonize ku drop another album, Harmonize kuweza kutoa kile ambacho nacho kwa wakazi. Pengine neno lako haswa nini na unatakia eh?
Namtaka hicho baba. Mimi namtaka hicho baba kitambo, mjampelekea taarifa nyewe.
Unataka kiwasha?
Namtaka hicho mama kitambo tukipige. Nilishamwambia PTV, nishakwambia Top Level, nishamwambia wote, nilishawaambia kina King nani sijui wale, nimeshakwambia kina Hatua wote. Namtaka hicho mama tuzipange. Mimi Dingano Mtumbadi hapa.
Kwa hiyo tutafute mapromota.
Timu Konde Gang, timu Uchafuni. Tafuteni tu. Mimi promoter wangu Harmonize. Mimi nikimpigia simu bana boss weka hapo hela, anakwambia ninaweka hapo. Ananitrain yeye mwenyewe. Mwezi tu.
Yes, Diamond naye.
Nani? Diamond tunaweza tukamuua. Diamond ameshazeeka tayari. Diamond kashazeeka na mapenzi, Diamond kashazeeka na stress, Diamond kashazeeka na mziki. Yaani yuko yeye tu kama hata akitembea anatembea hivi.
Diamond na stress gani?
Hata rafiki yangu akipigwa KO na Harmonize analala yule.
Diamond na stress gani?
Nani?
Diamond.
Wewe tuachane kwanza huyo mtu. Maana nikisema nimzungumzie hapa siasa zilizokuwa nazo, anaweza kaanguka kwa aliko.
Lakini Harmonize hawezi kupiga bosi wake wa zamani.
Sisi bosi wetu yule.
Basi brother.
Sio blaza, sio bosi, sio kibosi, sio tajiri. Hatumjui kwa aina yoyote. Ilifanyika biashara. Sawa, amechukua 600 zake, tumefanya biashara yetu. Blaza anakujaje hapa? Tunasapotiana sisi. Changu umechukua, chako nimechukua. Hii biashara imeisha babu. Sawa?
Kwa hiyo likitokea fresh tu pambano.
Likitokea baridi tu, na likitokea maskini ya Mungu ninakwambia round ya kwanza achukue yule domo. Atakuta last kwa Mbagala, mdomo uko kule, mziki wake unakuta uko Kigoma huko unamdai. We, acheze ulingoni na Harmonize. Diamond tunamtandika round ya kwanza tu. Diamond, yani siku hiyo iliandaliwa pambano Harmonize na Diamond, Dingano na Chibaba.
Hala.
Na huyo hala huyo muongo muongo tu. Ana
Okay, kwa kumalizia Dingano, neno lako lipi hasa kwa kile ambacho tumeweza kuzungumza?
neno langu la mwisho, tuwe wasikivu kwenye huu mwezi, tufanye kile Allah anachokitakiwa kufanya kwenye huu mwezi, tumuombe Mungu, tuepukane na anasa, tuepukane na tamaa za hapa na pale, sawa bana? Ya, tuwaheshimu madada zetu, sawa bana? Kingine, wale wenye uwezo, wasiokuwa na uwezo kidogo kikubwa, tuwapelekee watoto yatima, tutembelee madrasa ambazo zipo majuzi yao yamechanika, tuwape majuzu, tutembelee misikitini. Kuna misikitini maisha wetu, kuna ndugu zetu wanaswali misikitini bila umeme, na sio kwamba umeme hamna, umeme upo, lakini kipato sawa, wanawasha kandili au kalabai mle ndani wanaswali. Ila ukichukua namba ya luku ukaweka umeme 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakupa kile kitu ambacho ulikuwa unakitafuta. Kuna watoto, kuna vituo vya watoto yatima wapo wanahitaji uwepo wetu kwa kipindi kama hichi. Kipindi kama nani, kipindi kama hichi watoto wako ndani kama wako jela na sisi tuko busy na Allah, au sio bana, na swaumu. Kwa hiyo kipindi kizuri ukipata 100,000, 50,000, ukinunua unga, mchele kidogo, visabuni visabuni, unawapelekea watoto yatima, inshallah Mwenyezi Mungu kidogo anakupa. Yes, lakini kuliko tunavochambana chambana kwenye media ya kuliko mtu unaenda umepewa fursa kwenda kufuturu, unaenda na mwandishi, yani wewe umeambiwa njoo futuru, unamuita mwandishi wako anapiga hadi futari picha. Sawa bana, mdao kanzu umeenda kununua mpya. Yaani kuna vitu vya ajabu ajabu. Mimi nadhani hao waandishi wapelekeni misikitini, mimi nadhani hao waandishi wapelekeni kituo cha watoto yatima unavyoenda kutoa misaada, kwa sababu mwandishi anakufanya mtu mwingine na yeye, sawa bana, awe anashawishika kusaidia, au sawa bana, au mwandishi anamfanya mtu mwingine hayo kama Dingano, au kama mimi hapa Dingano Mtumbadi, ikifika Ijumaa, Jumamosi, Mungu akipenda, au Jumapili, inshallah nitakuwa kwenye kituo kimoja kizuri, au sawa bana, nitashirikiana na vijana kidogo kituo cha watoto yatima, nitapiga nao story, tutabadilishana mawazo, tutapiga picha, sawa bana, toka kumbukumbu pale, hata kesho na kesho kutwa mwanangu au mjukuu wangu, kumbe babu mwaka fulani alifanya kitu fulani, uongo, ni atachukua la korosho kidogo, atauza, atawapelekea wale wenye uhitaji, sawa bana.
Lakini mimi naomba mwezi tuwe wastahimilivu, yani tuwe wastahimilivu, tuwe wapole mpaka mwezi utavoisha. Ila tuachane na mambo ambayo kwenye media umeambiwa njoo futuru, basi unaenda wewe, shangazi, mjomba, ndugu, jamaa. Ina maana wewe kwenu hamna futari. Sawa? Na ndio maana mimi sikuona sababu ya kufutulisha mtaani. Sawa? Sio kwamba ninashindwa kufutulisha mimi nikatoa 200,000, 300,000 nikafutulisha mtaani, au 150,000, futari 3,000, 4,000, futari 100,000 au futari za 200,000, ngapi hizo? Sisi zipo kibao tu. Sawa? Lakini kwa nini hiyo laki au 200,000 au 150 kwa nini sipeleke pale kwa watoto yatima ambao hawajiwezi, wako ndani ya geti muda wote? Kuliona geti nje au kuliona jua nje ni shida. Au sawa? Kwa nini tusiende pale tukaenda kuwasaidia, tukapiga piga na story kidogo, picha picha kidogo, najua zile tunawafariji. Uongo tukitoka pale wao wanafurahi na sisi kuna kitu tumetoka nacho. Ili kwa spoja wengine ambao wanaamini kabisa kama Dingano amefanya kitu fulani au Top Level amefanya kitu fulani, basi mwezi unaokuja unaweza ukajikuta ma sponsor wanajitokeza, bana mimi na kiasi kadhaa na kiasi kadhaa, wapelekea watu kama ulivyofanya. Maana sio kila mtu anapenda kuonekana. Na msema my friend, mimi timu yangu ipo watu wanne. Kuna mwanangu hapo supermarket hapo, kuna mshikaji mmoja kwa Marekani, kuna mwingine kwa Ujerumani. Tuko wanne, wawili, yani wawili wako Ulaya, wawili wako wapi? Tanzania. Mmoja kwa Marekani, mmoja kwa Ujerumani. Kibongo bongo ni mimi na mshikaji wangu. Sawa bana. Manake wao wako Marekani, lakini chao walichokitafuta wananiambia Dingano dola kadhaa hiyo hapo. Dingano dola kadhaa hiyo hapo. Kanunue vitu vidogo vidogo wapelekea wa jamaa, inshallah hata sikukuu yani sikukuu tu tunakunywa juice au tunafurahi, basi tunafurahi na vingi. Au sawa bana. Mwenyezi Mungu ametupokea vizuri, ametupigia tiki si X. Ili kesho na kesho kutwa unaweza kujibu kule. Mwenyewe sijui. Kwa hiyo Top Level nadhani utakuwepo hiyo siku, na nadhani utawaaminisha mafansi wangu kwamba sisi tulichokipata hichi tumekipeleka hichi. Sawa bana. Na mimi hata nyinyi waandishi kidogo bana, Dingano shika hiki, shika hiki, shika hiki. Tunakiacha pale. Maana sio kila kitu tutachopeleka pale, maana ukitoka lazima uache kidogo chochote kitu. Au sawa bana? Uweze kununua bamia ukapeleka pale. Sawa, uweze kununua ndimu ukapeleka pale. Uweze kununua chumvi ukapeleka pale. Lazima uweke ile ya chumvi. Kama umepeleka mchele na unga, lazima uache la chumvi na nyanya. Kama umepeleka sukari, acha ile ya majani. Si ndio? Ya maisha kama hayo.
Au vitafunio.
Au yani vitu kama hivyo. Lakini naona watu wengi sana wakialikwa kwa matajiri wanajimwamba fai. Au sio bana? Na ningemwomba Mwijaku ambaye rafiki yangu mkubwa ana gorofa la bilioni 1.3 pale.
Jirani yako kabisa.
Basi jirani yangu maskini ya Mungu, sio mbali hapa. Sio mbali hapa. Yaani ningekatakata hii miti naona nyumba yake hapa. Au sio bana? Kwa hiyo mwisho wa siku aende hata madrasa, au sio bana? Au achukue wale watoto, au apeleke pale juu, wapige kunuti kidogo, au sio bana? Dufu kidogo, clouds binas kidogo, mambo fulani kidogo, wakishakula kula pale mchele kidogo, uongo. Hata ukilala, hata ukiamka, mwili kidogo unajisikia una amani, akili kidogo inafanya kazi, madili kama kuna mtu alikuwa amefunga funga madili yako yanafunguka, unajikuta baada ya mwaka tu, ndo Dingano huyo.
Swada hata.
Dingano si juzi juzi tu huyo. Wewe unajua mimi nafanya nini? Wewe unapata hela, unapeleka kwenye mizani.
Okay, Dingano tutakuwa tumalize.
Mimi napata hela, ninapeleka sehemu ya watoto yatima. Lazima nitajirike. Sasa wewe unapata hela unaenda kuzagamua kila siku huko. Au sio utapata hela wewe? Hivyo ndugu yangu.
Yes bwana, nilikuwa na manager Dingano. Mimi naitwa African Voice. Tumepiga story nyingi sana, na kikubwa ambacho Dingano ameweza kushauri ni kwamba kila ambacho unacho basi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi kitoe kwa mwenzako ambaye hana. Pengine huwezi jua kwamba watu ambao wanahitaji ni wengi sana kuliko ambao watu ambao wanavyo. Mimi naitwa African Voice. Kufikia hapa sisi hatuna ziada, na hii hapa ni Top Level. We signing out. Bye bye.